Safari inaendelea, cinema, cinema time. Cinema time, cinema time. Na ingia movie ya saa 4 hapo, sasa hivi saa 3 na dakika 17. Kwa hiyo tuna muda na it's not so far from here. From here. Ah, sorry. Usiku wa Jumapili huu, usiku wa Jumapili leo, always Jumapili kuna kuwaga kupo chill calm. Watu sio wengi mtaani wala magari sio mengi sababu ya watu wanajiandaa na kazi kama ya Jumatatu kesho. Luckily me kesho siendi kazini, ndio maana nimetumia siku ya Jumapili kwenda cinema. So yeah, hivyo yani. Na hiyo movie hata kama nikisema niende, yani wiki mzima ipo, lakini inaanza saa 4. Kwa hiyo there is no way, lazima tu niende hiyo mida. So yes, acha tukaone huko. Na sasa leo hakutokuwa na watu wengi kwenye huo ukumbi, sababu movie zinakuwa nyingi, kwa hiyo zinaonyeshwa kwenye kumbi mule, yani sehemu moja, lakini kuna vyumba tofauti tofauti. Sehemu ni moja, lakini vyumba vinakuwa tofauti tofauti vya kuangalia movie. So nadhani kwenye hall letu sidhani kama kutakuwa na nini yani, sidhani kama kutakuwa na watu wengi kwa sababu hii movie ya saa hizi. Of course kama Jumamosi hivi hamna shida. Jumamosi kunakuwa always hakunaga shida, watu wanakuwa wengi. Lakini siku kama ya leo Jumapili kidogo inakuwa mtihani. Hapa tupo Bruges Station. Hii ni station Bruges. Utaiona vizuri hapo mbele, hapo kuna gari imetuziba, lakini hiyo ndio station Bruges. Brugge au Bruges. Hii sehemu ina madaraja mengi sana hii sehemu. Na sehemu hii ya Bruges ni watalii utawakuta hapa kama wote yani. Kama siku ya summer time na vitu kama hivyo. Watalii wanakuwaga wengi sana hapa. Bruges. Yeah, station ndio ile pale ya Bruges. Sisi tunaelekea cinema, ipo nyuma ya hii jengo la station. Jengo la station ndio. Nimefika mapema, nilijua nitafika labda saa 4 kasoro, kumbe tumefika so muda mrefu I think. Yes. Huko ndo station ni nyuma, Bruges station kwa nyuma.
Sasa hapa natakiwa niangalie vizuri kwa sababu mimi nakujaga always Bruges kwa njia ya TomTom. Ndio huwa nakujaga cinema kwa njia ya TomTom, lakini huwa sipiti njia hii, huwa napita highway. Sasa leo nimeamua kuja nisipite highway na nisitumie TomTom. Kwa hiyo I'm trying to kuangalia vizuri nisije nikazunguka hapa, maana kama sasa utazunguka hapa mpaka mwenyewe utafurahi na roho yako. Bla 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 bla. Hebu kwanza ngoja nipaki kwanza hapa kabla sijajitoa ufahamu maana yake. Yes, niangalie vizuri kwa sababu nakumbuka kutoka pale sio mbali. Hii nikipita hapa pale mbele nadhani ndo kuna jengo. Yes, I'm trying again. Niangalie. Nikipita hapo mbele kama sijaiona hiyo sehemu, then nitakuwa nimeenda wrong. Nitakuwa niko wrong. Alright, going try again. Kwanza hapa mbele nahisi kama hapa mbele ndo kuna kuwaga na jengo la cinema, cinema, cinema. Ah, ama ni huko naenda. Ngoja nitaangalia tu Kinepolis. Corner Street line. Ya, Kinepolis nimeiona hapa. Nimeiona hapa. Ngoja twende tutaona mbele. Huku wanakaa washua fulani hivi, si unaona yani msituni fulani hivi yani. Unaona bwana, unaona vijumba jumba vyao hivi washua shua fulani yani kwanza mabaili kama nini hata washi taa, si unaona? Ukishakuwa mshua unakuwa baili yani. Unaona yani, unaona huko kwenye hii miti so, kote kuna majumba yani ndani humo, unaona yani majumba, alafu majumba yenyewe kwa sababu yapo karibu na miti huku wameezekea makuti. Can you believe that? Wameweka makuti yani kama kule kwetu kijijini kabisa kule, lakini vibanda vya ajabu yani vibanda vimetulia mzee mwenyewe, si mchezo. Aha. Si mchezo naambiwa. Haya, tunaendelea kufuata vibao ambavyo vitanionyesha Kinepolis. Naendelea kusoma vibao vitakavyonionyesha Kinepolis, ile pale chini Kinepolis. Kinepolis kwa huku ndo anaita hivyo, ama cinema ndo tunaita kule. I think it's not far from here. Unakaribia kufika hapa Kine pale, naona kuna jengo limeandika Kinepolis, au hili si Kinepolis ya hili jengo Kinepolis, hapo tunaingia. Naona hilo bango la Kinepolis, yani hapo sasa ndio sehemu yenyewe. Okay, let me look very good. Yes. Yep. Kinepolis. Welcome, drop off, parking, operates. Yeah. Hapo sasa. Let me go there. Naona gari kama zote, naona watu wote wamekuja cinema hapa, wana movie zao. Watu wengine wapo kule, na mimi niweke tu gari hapa karibu, hakuna sababu ya kwenda mbali. Yeah, nimefika fika. Yeah. Gari toka nje. Here I am, Kinepolis. Yes guys, kuna basi pia pale linakuja Kinepolis ukitokea Bruges, kuna Unaweza ukapanda basi lile pale linakuleta Bruges Station. Kwa hiyo kuna basi pia linatoka Bruges Station linakuja cinema pia hapa. Kwa hiyo na ile ndio cinema, jengo la cinema. Jengo la cinema kama mnavyoliona hili hapo hiyo. Sisi movie yetu inaanza ya hapa ni cinema kama unavyoona. Cinema always. Sehemu yetu kama hii hapa ndo tunakuja cinema hapa. Kwa hiyo kama unavyoona watu wako busy, watu wanaangalia film. Njoo tuangalie movie ya saa ngapi sasa hivi. Umeona The Woman King hapa ndo tunakuja kuiangalia, ambayo itafanywa saa 4 na dakika 15. The Woman King ambayo tiketi real itakuwa zali namba ngapi? Zali namba 6. Zali namba 6 ndio itachezwa, itafanya. So, kama unavyoona kuna movie nyingine inaanza saa 4 na nusu pale inaitwa Lebo. Kuna movie nyingine hii Bullet Train nayo itabidi nije kuiangalia hii. Hii itakuja nije kuiangalia tena. Smile, Ticket Paradise, kuna Halloween Ends na kuna Black Adam. So kuna movie mbili nitakuja kuziangalia, Black Adam na Bullet Train. Lebo ndo kama hapo, Smile ndo kama hiyo, Black Adam hapo. Sasa Bullet Train iko hapo. Hii hapa ndo movie ambayo tunaenda kuiangalia sasa sisi. Ndio movie ambayo tunaenda kuicheki hapa, The Woman King. Imetoka sio muda mrefu sana. Hii movie inatumia masaa 2 kama unavyoona, unakuta movie unakuta na maelezo yake chini. So hii movie The Woman King inatumia masaa 2 na dakika 14, lakini wanaruhusiwa kuangalia ni watu kuanzia miaka 16 na kuendelea. Ni drama na history. Yeah. So hapo inaelezea kwamba het Koninkrijk daarom kregen 18e en 19e eeuw veel aanzien tegenover de andere Afrikaanse staten. Kanisa de gebruikte militaire eenheid wel van nauwelijks korte dit automaat. De groep had strijden en met de dingen die hun volk tot straf hebben. So yeah, naelezea tu walioshiriki hapa kina Viola Davis, Thuso Mbedu, Lashana Lynch. Yeah, hiyo. So maelezo, kila movie na maelezo yake. Unaona, unapata movie unasema inaelezea nini hivyo. Bullet Train hii hapa hii. Hii nayo nitakuja kuiangalia. Hii nayo ni movie nzuri hii hapa hii. Unaona watu yeah, wamekusanyika mastaa kibao humo ndani. Umeona bana, mastaa kibao hapo, makina John King, kina Karen, kina Brad Pitt. Ngoma ngumu zote hizi hapo, yani si mchezo hizi hapo hizo. Yani si mchezo, zote ngoma ngumu hizo, movie kali hapo. So yeah. So kuna movie lakini sio leo. Leo tumekuja kuangalia just The Woman King, then we will see later on. Okay? So now we just going to tunaenda kuona kama tunaweza kununua kitu chochote, kama tunaweza tukapata kinywaji, kama tunaweza tukapata popcorn na vitu kama hivyo.
Sasa hapa sasa unaona hapa bwana, hapa unakuja au vipi bwana, ukija yani hapa kimbelembele mtoni ujue. Kwa hiyo ukija unakuta kama hivyo, unachagua mimi nataka movie hapa. Ushaambiwa zale namba 6 ya Vandaag ya. Okay, Vandaag na za namba 6 ya. Umeona bwana? Hapo unaangalia kama uko fresh, unaangalia labda standard hapo. Umeona bwana? Kama una student card unatumia euro 9, kama mtu wa kawaida euro 12 na senti 50. Kama una korting tariff euro 12. Mimi sina korting tariff wala sio student. Kwa hiyo ni normal tariff ambayo ni euro 12. Umeona bwana, euro 12 hapo. So ya, unafanya kila kitu mwenyewe, sio lazima uende dirishani. Kila kitu kinauzwa, kila kitu unalipia hapa, unatoa kadi yako, unachukua tiketi hapa. So everything unafanya mwenyewe mzee. Na katika vinywaji na vyakula kama hivyo. Unaona bwana? Kuna vyakula hapa nini? Kama unavyoona kwenye kasa kule viti hapa mapopcorn kama yote mzee, ma sweet popcorn, yani hilo unaona mapopcorn ya ajabu. Unaona yani mapopcorn ya ajabu, yani makubwa ya kutosha. Sasa na mimi napenda zile ndogo ndogo, zile popcorn ndogo ndogo. Popcorn ndogo hizi kubwa sana hizi mzee. Hizi small hizi hapa hizi. Hizi small zinatosha sana hizi. Unaona bwana, hizi small zinatosha sana hizi popcorn small hizi. Alafu bado ziko hot ujue. Una sweet small, sweet. Unaona sweet small or drinks. Me, I think I don't need drinks for now. Sweet small. Mbona sijaona price? Hii ni hii ya sukari. Hii ya sukari. Unataka cola. Unataka cola kama nani? Bei kama hizo, kama unataka Red Bull nini, kila kitu self service hapa. Kila kitu self service. So, unataka nini? Unataka nini?
Ja.
Okay. So, the woman please.
Tweemaal.
Come on, yeah.
Groen is niet de jullie.
Yeah.
Alles is eigenlijk nog beschikbaar.
Oei, we zijn naar dit.
We zijn eigenlijk, het is een beetje gratis water voor
Ja, de zon.
Zou je een beetje van boven willen zetten anders?
Ja, ja.
Zou het? We zijn 39,50.
Nee,
Heb je mijn
ah.
Zijn die twee ticketjes en 25 centjes terug.
Ja. Oké, dankjewel.
Alsjeblieft, een kassaticketje nodig.
Ja, denk wel.
Ja, alsjeblieft.
Oké, merci.
Geniet ervan.
Ja, dankjewel.
Goedenavond.
Oké, goedenavond. Nou, leuk. Sasa nataka niambie kitu kimoja. Unajua nini? Nimenunua tiketi hapo. Lakini hii movie kwa sababu inachezwa saa 4:15, it means it is late, ni usiku. Na hakuna mtu mwingine ambaye anaingia saa hizi kutoka na kesho ni kazi. Tupo mimi, yani niko mimi peke yangu.
Yaani mimi peke yangu naangalia hiyo movie, nitaonyesha peke yangu. So you can imagine hapa sio Afrika, eti movie oh sijui nini na nini. Gari haijajaa tuna gari safari. Ah, safari itaendelea. Utaenda kuona ndani. No. So vitu kama hivyo mnavyoona. Makoni koni kama yote. Ngoja nimalize kwanza vitu zangu hapa. Na vitu kama hayo unajipimia. Unachukua hapa, unachukua mfuko, unaingiza, unachota kama ilivyo, alafu unapeleka kule kwenye pa kulipia. So una kija cha kwanza unatoa mfuko huu unatoka, alafu unafungua hapa, unaona haya makendi tu hapo, unapima hapa, unaenda utajua mbele price huko. Mimi sihitaji makendi sasa, mimi sio mtu mdogo. Kuna kila kitu. Kila mkoa. Yeah, tunasubiri muda wa filamu. Muda wa filamu bado kidogo. Sasa hivi saa 3 na dakika 41 mpaka saa 4 na robo, so we can be there. Tukiingia kule kama saa 4 kamili, it's good. Lakini maajabu ndo kama ninavyokuambia, movie mzima hakuna watu kutoka na saa 4. Movie inacheza saa 4, watu kesho wanaenda kazini. Lakini movie saa 4 ujue masaa mawili, saa 6 inaisha. So saa 7 hivi kama tufika huko saa 8. Lemon, oh. No, ni nice film.
Kuna vitu vingine kule labda tukaenda kuonyesha kidogo. Hapo ndo Zai. Hii ni sehemu za Zai. Tunaweza kuangalia. Kama kule kuna mtu kwanza, namba 3, namba 4, namba 3, namba 4, namba 6, sasa zaidi ya kule. Wakati nasubiria movie yangu hapa, natulia zangu hapa, na watu wengine kama unavyoona wapo kule wanasubiria pia movie sana. Kwa hiyo unaweza ukasikilizia hapa. Hapa kama mbele si. Hapa mbele. We have two tickets here. 12 seat 8. Na kwa hiyo ticket kama unavyoziona hizi hapa. Hizi ndio ticket. Of course siwezi kuwa peke yangu saizi usiku. Kwa hiyo yeah, tuko wawili na tiketi moja namba mstari namba 12, chumba namba 6, sita, siti ya 8 na siti ya 9. So yeah, naenda, lakini jamaa pale amesema kwamba tutakuwa tu wenyewe, tutakuwa tu wenyewe kwa sababu kule watu wote kutokana na mida saa 4 na unajua kesho watu wanaenda kazini. So kama watu wanaenda kazini hakuna mtu ambaye anaweza kuingia movie usiku. Lakini it's okay, nimechagua usiku kwa sababu ndo movie saa yenyewe ndo inachezwa usiku. So nikaona bora sio kesi, tunaweza tukaenda tukaicheki tu. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo kama unavyoona, hivi ndio vyumba. Nitaenda kuonyesha kidogo ndani tukiingia chumba pia kikoje, chumba kikubwa kama unavyoona, lakini kama hivyo yani. Kwa hiyo sehemu hii hapa ni kidogo karibu kwa upande wangu mimi ninapoishi. Kama nikiamua kuja cinema naona hapa poa zaidi kuliko ni. Pia naweza kwenda cinema Gent, lakini sasa Gent, problem kubwa ya Gent ni kwamba hakuna parking. Unaona, ni vizuri kwa mtu ambaye anatumia private, kwa mtu ambaye anatumia public transport, mtu ambaye anapanda basi ama train, ni rahisi kwa Gent kwenda cinema ya Gent kwa sababu pale anaweza akachukua basi akashuka kituoni akaingia cinema. Lakini hapa parking kama mnavyoziona, parking za kutosha kama zote, sehemu kubwa na parking kubwa sana, yaani sehemu kubwa na parking kubwa mno. Kwa hiyo ya kwa mtu ambaye anaenda anatumia usafiri wa public ni bora akaenda zake kule Gent, sababu hapa usafiri of course hapa hata basi zinaingia mpaka hapa ndani, lakini inategemea unaishi upande gani, inategemea unaishi wapi. Lakini uzuri wa huku sasa ama uzuri wa nje ni kwamba kila sehemu yani kuna cinema. Yani mfano mimi tuchukulie mfano kwa Tanzania, mimi naishi Mbagala, basi nikienda za Kiemu pale ama Mbagala, nikienda pale wanahitaji Da Live pale, wanatakiwa kuwe na cinema ne? Au wanaishi Mbagala, wanaishi sijui Mtoni, wanatakiwa sehemu wanaweka cinema, anaishi sijui Temeke cinema. Huku ndo ilivyo yani.